Macho, mwambie Mungu asante, maana pesa imenirudia, maana baraka zimenirudia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Endelea tu mama, usishangae mama cheupe, usishangae, endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Mwambie Mungu nakushukuru, maana baraka zimenirudia, mikono yangu imenirudia, waliokuwa wamechukua mikono yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo mama, angalia, msaidie, msaidie, mwachie, mwachie, mwachie
Asante, asante Roho Mtakatifu. Asante
kwa jina la Yesu. Ana, angalia.
Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Hakika siku ya leo unapatanishwa. Kubali upatanisho, maana ni wa Kristo Yesu. Endelea kupatana kwa jina la Yesu. Na upatanisho na nguvu ya Mungu. Endelea kupatana, yamkini kuna ambao umegombana naye kwa muda mrefu. Siku ya leo unaenda kupatana naye. Siku ya leo mnapatanishwa. Baba isiyoelewana mnapatana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea huo upatanisho kwa jina la Yesu. Endelea kupokea upatanisho. Patanisho mali zako, patanisho juu ya ndugu, patanisho ndani ya ndoa, patanisho juu ya watoto, patanisho juu ya majirani, patanisho juu ya Kristo Yesu, patanisho na upendo wa Kristo. Endelea kupatana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna familia ambayo haijapatana. Endelea, mtu wa Mungu, usione ya kwamba unafanya mchezo. Hakuna, kuna kitu kikubwa cha thamani ama inatendeka ndani yako. Ila ni pendo la Kristo linapita. Ila ni pendo la Kristo. Ila ni upatanisho wa Kristo Yesu. Ni upatanisho wa Kristo Yesu. Ni upatanisho huo. Ni upendo wa Kristo. Ni upendo wa Kristo unapita sasa. Upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo. Upatanisho wa Kristo inapita kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba ni upatanisho, maana kuna roho ya mizigo imekufarakanisha na ndugu au na ndoa, roho za chuki, roho za kichawi ama ikaana ndani yako, ama imewatenga, ama imewafarakanisha. Yamkini ni mashamba, yamkini ni biashara, yamkini ni kitu chochote kile ama mlikuwa mnashirikiana ndugu kwa ndugu. Oh, Yesu Baba wa mbinguni, patanisha watu wako Baba, patanisha kwa nguvu zako, na upatanisho kaingia kwa moja moja, na upatanisho Mungu wa rehema, na upatanisho ikazame, ikapenye ndani ya moyo mmoja Bwana, ikapenye hiyo roho upatanisho Jehova, ikapenye kwa moja moja, na upatanisho unapita kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upatanisho sasa, pokea upatanisho, pokea kupatana na ndugu yako, pokea kupatana na rafiki yako, pokea kupatana ndugu kwa ndugu, pokea kupatana. Pataneni watu wa Mungu, pataneni, pataneni ninyi kwa ninyi, pataneni kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anapenda upatanisho. Upatanisho ni upendo wa Kristo. Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Endelea kupokea upatanisho, upatanisho kazini, upatanisho kwa wafanyakazi wenzako, upatanisho kwa majirani, upatanisho juu ya familia yako, upatanisho. Endelea mtu wa Mungu, wala usifanye mizaha, usifanye mizaha. Upatanisho juu ya kazi ya mikono yako. Endelea, usichoke, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Yesu, leo ni siku yangu. Haijalishi una amani na watu wote, taka upatanisho na upendo wa Kristo Yesu. Taka upatanisho na Kristo Yesu. Pokea huo upatanisho kwa jina la Yesu. Na huo upatanisho ikatende kitu kikubwa. Yamkini umenenewa maneno mengi, wakasema hufai, lakini unafaa kwa Kristo Yesu. Hitaji patanisho, hitaji patanisho, hitaji patanisho, hitaji kupatana wewe na mwenzako, hitaji kupatana na wafanyakazi wenzako, hitaji kupatana na bosi wako, hitaji kupatana na kazi ya mikono yako, hitaji kupatana na mali yako, hitaji kupatana na Kristo Yesu. Huo ni upatanisho. Kama unapenda Kristo kama alivyokupenda kwanza, hitaji upatanisho wa Kristo Yesu. Hitaji upatanisho, mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Hitaji, maana ndio ni pendo la Kristo Yesu. Hilo ni pendo la Kristo Yesu. Hilo ni pendo. Hilo ni pendo. Hilo ni pendo la upatanisho. Hilo ni pendo la upatanisho.
Hakika watapatana. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya upatanisho huo. Endelea kumtukuza Bwana kwa ajili ya upatanisho huo. Usishindane na sauti ya Mungu. Ibrahimu hajashindana na sauti ya Mungu. Abrahamu hajashindana na sauti ya Mungu. Kubali kupatana. Hebu tii mtu wa Mungu, tii na kukubali, tii na kukubali. Mwanadamu kuwapatanisha ni Mungu peke yake, wala si mwanadamu. Oh Yesu, asante. Asante kwa ajili ya upatanisho wako. Asante kwa ajili ya nguvu yako Bwana. Asante Mungu wa milele, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Ni kwa pendo lako tu Mungu Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema. Ni kwa upendo wako tu Mungu mwaminifu. Ni kwa upendo wako tu Kristo Yesu. Baba, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya pendo lako, maana unaenda kuwapatanisha wanao Bwana, hata walioachana Mungu wa rehema unaenda kuwapatanisha, hata waliokimbia Mungu wa rehema unaenda kuwarejesha tena Bwana, unaenda kuwapatanisha hata watoto waliogombana unaenda kuwapatanisha. Haijalishi ugomvi wa jana, wa juzi, wa miaka nenda rudi, najua kwamba anayepatanisha ni wewe Kristo Yesu. Ni wewe peke yako Mungu wa rehema, ni wewe peke yako kimbilio letu Mungu wa rehema, ni wewe Mungu wa upendo, ni wewe Mungu wa amani, ni wewe Mungu Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, ni wewe mfalme wa falme uliotoa uhai wako kwa ajili yetu sisi Baba wa mbinguni. Ulitoa uhai wako ili tukapate kupatana, ulitoa nafsi yako tukapate kupatana. Baba, nakushukuru na kutukuza Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu unayeleta upatanisho pasipo upatanisho Bwana. Asante kwa ajili ya hilo Bwana, asante kimbilio langu Bwana, asante msaada wangu wa